Karibu katika shule ya upili ya Hagadera iliyoko katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Ni bidii ya mama wa watoto wawili.
The girl comes to class 1 and she's already mature. So coping up with that level becomes a bit difficult for the girl, and all of a sudden you find that the number of girls reduces as the classes also progress towards higher grades.
Muna Hussein Omar, raia wa Kisomali, alipata alama 284 katika mtihani wa KCPE na sasa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule hii. Binti huyu alibahatika kurudi shuleni kupitia mpango maalum uliofadhiliwa na shirika la UNICEF baada ya kukataliwa na mumewe.
Yes, my mother is two children. And one boy is here with me. Another boy is giving father.
Muna aliolewa akiwa mtoto wa miaka 15. Kwa sasa talaka ilitokana na uamuzi wake kudinda kuandamana na mumewe kurejea nchini kwao Somalia.
Somalia, there is so many war, there is so many gangsters. The girl will marry for that she didn't want to marry. That is, you will see so many still young girls who have two children and they are still 15 years old, 14. You will wonder.
Mei mwaka 2016, wakati serikali ya Kenya ikishirikiana na UNHCR ilipoanzisha operesheni ya kuwarudisha makwao wakimbizi, takriban 78,276 walisafirishwa kwa hiari, akiwemo mumewe aliyeandamana na mwana wao mkubwa, huku Muna akilinda kuungana nao na kubaki kambini na mwanaye mdogo. Kwake Muna, kinachomtia moyo ni kumwona dada huyu. Deka Mohamed Hamed pia alikuwa mkimbizi hapa. Alipata alama ya bao ndoa katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana na kubahatika kupata udhamini kuendelea kusoma katika chuo kikuu nchini Kanada. Huku siku ya mtoto wa kike ikiadhimishwa, ulimwengu kuna matumaini kuwa katika miaka ijayo wasichana wengi watajikuta katika ajira walizosomea bila ya ubaguzi na dhuluma dhidi yao. Agnes Oloo, runinga ya Citizen.